Vya upinzani kwa upande wa Zanzibar wameshauri kuundwe serikali ya mpito na kuvunjwa kwa tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC ili kuinusuru serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na changamoto inayokabiliana nayo hivi sasa. Wagombea hao Said Sud Said wa AFP, Juma Ali Khatibu wa Tadea, Kasim Bakari Ali wa Jahazi Asilia na Ali Khatibu Ali wa CCK wamezungumza katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Jamali Hashim.
La kufanyika ni kuundwa kwa serikali ya mpito kwa muda wa miezi 18 ili kuweza kuyaweka sawa yale mambo ambayo yana kasoro. Pale kuna kasoro ya tume ya uchaguzi, pale kuna kasoro ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijaeleweka, pale kuna kasoro ya watu ambao kwa interest zao bado hawajatulia. Kwa vile haya mambo kwanza ya muda wa miezi 18 yatakuwa yamekaa vizuri. Kwa hiyo serikali ya mpito ishirikishe wadau muhimu wakiwemo wanasiasa, wanasheria, wakulima, wafanya biashara na watu muhimu, na hata wale ambao hawana vyama vya siasa washirikishwe ili kutengeneza njia itakayoipeleka Zanzibar pahala pazuri, pahala pa maridhiano, pahala pa makubaliano. Na ni wakati mwafaka sasa hivi Mheshimiwa Seif Sharif Hamad kupunguza munkari, jazba na kuitaka Zanzibar iwe na amani zaidi.
Sakata hili limefika hapa, nini sasa kifanyike?
Cha kufanyika ni kufanyika kwa mazungumzo ya maridhiano ili kuiokoa nchi isiingie kwenye matatizo, isiingie kwenye umwagaji wa damu. Lakini watizamo waliosababisha matatizo haya, tume ya uchaguzi, wawajibike,
Kwa nini unasema hivyo?
kwa sababu tulishatoka kwenye siasa za kugombana, za kuchukiana, za kugawana. Sasa tume ya uchaguzi ya Zanzibar inataka kuturejesha nyuma.
Tunategemea kwamba taasisi na jumuiya ya mataifa mbalimbali wametoa matamko mengi sana juu ya uchaguzi wa Zanzibar na hali halisi. Kwa tunachohisi kifanyike ni wazi kwamba waweze kutume irudi kujipanga kwa ajili ya kumalizia matokeo ambayo yamebakia na kutangazwa mshindi. Ndio wito wetu kama chama cha Jahazi Asilia na ndio wito wangu kama mgombea wa urais kwa tiketi ya chama hicho, ili kuepusha hali halisi ya Zanzibar ambayo sasa hivi Wazanzibari wanaishi katika wakati mgumu, hawajui hatima yao ikoje.
Maoni yangu, tunaweza kuweka serikali ya mpito ili kusimamia zoezi zima la uchaguzi ambao unatarajiwa kurejewa tena, kwa sababu tarehe ya muda wa kipindi cha urais kimepita.
Kuna baadhi ya wagombea urais kutoka Zanzibar wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na lile sakata, kwamba wamesema pangeundwa serikali ya mpito ili jambo hili liende kwenda vizuri, pavunjwe ile tume, iundwe tume vizuri, na baadaye paweze kufanyika uchaguzi. Nini maoni yako kuhusiana na hili?
Swala hapa sio serikali ya mpito, serikali ipo. Swala hapa ni hii uamuzi wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar kufuta uchaguzi. Hilo ndilo swala lilo mbele yetu, na mjadala wote, mazungumzo yote yanajikita pale. Hilo ndilo swala la msingi. Lakini kuunda serikali ya umoja, serikali ya mpito, kwa nini serikali ya mpito inaundwa katika mazingira fulani? Je, katiba ipo? Katiba ipo. Tufuate katiba inasema nini? Sasa haya mambo yote sidhani hata hiyo tume huru unayoita tume huru utaipata wapi? Maana tume huundwa na binadamu, na binadamu ni wale wale, wana matamanio yao, wana mapenzi yao, wana huruka zao, na wengine wanaweza wakawa wanafungamana na baadhi ya vyama. Utaipata wapi? La maana ni Wazanzibari, hasa hasa viongozi wetu wakuu wa kisiasa, kukaa pamoja wakatafakari lililotokea na wakatafuta ufumbuzi kupitia njia ya mazungumzo mezani. Hilo ndilo jambo la muhimu sana.